Kila kitu yenye mlifanya ama mnafanyanga, watu wengine watafanya.
Wacha.
Unaambiwa enda uchote mkojo ya thenge, ukuje tupake kitovu. These are the 10 rules to follow in our house after baby is here.
These are the 10 rules after the baby.
Romeo's family.
Hi guys, welcome and welcome back to our YouTube channel.
Welcome and welcome back to our YouTube channel.
This is the Romeo's family and I go by the name
This is the Romeo's family. Monica Kiarie. And I go by the name of Sammy.
Sammy Njoroge.
God have mercy upon us.
And if you're new here, consider subscribing. And if you're a new subscriber, thank you.
Thank you so, so, so much and God bless you so, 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 so much.
Thank you for 11K subscribers, road to 50.
K subscribers. So guys, we have a very amazing banger. We have written down 10 rules zenye tano ni zetu, tano ni za friends and family.
Na tano ni za marafiki and family.
So without wasting any time, first of all, disclaimer, kama utafeel kuna rule yenye itakukwaza mahali, understand is our rules because that's what we want to, that's how we want to live, okay?
Yeah.
But no hard feelings, hakuna mtu tunataka ati kuavoid or anything. It's just normal rules for any family, okay? So we will start with rule number 1. We will have a phase of rest and recovery first, and I know you all understand that must happen. Lazima bibi wangu atulie, ama
Lazima nitulie.
lazima utulie, urecover, you heal,
No pranks.
no pranks, no dramas.
Lakini tunaweza nini? Tunaweza inaitangwa? Inaitangwa aje?
Tunaweza vlog to keep our fans entertained and updated on our lives, okay? So we will have that phase to have a good rest and recovery because sana sana tuta prioritize na kulala. Sana sana ukifeel you want to sleep, just sleep as long as you're okay, as long as the baby is okay, you just have a rest, okay?
Okay.
So on that, we will not be having guests from 0 to 3 months.
Wow.
Hiyo 0 to 3 months itakuwa ya full recovery only, resting and recovering, okay? So hizi rules za kwanza tano ni za nani?
Ni zetu.
Ni zetu kama parents.
We as parents. Rule number 2 is about focusing on baby's health and routine.
Yes, what does that mean?
Ni about health ya mtoi. Kama sisi kama wazazi, kitu ya kwanza wewe kama wewe unapenda sana kuwear pia perfume strong strong. So kwako hiyo it's a no go zone. Unaenda ukajasha. Alafu unapenda wimbo. Hii kitu dundundu hii. Hakuna kuweka, unaweza weka kadogo but kadogo tu, una limit.
Yeah. Yes.
And kwanza nasema zako nini ingine kwanza wewe, na make sure ukitoka kupea kuku chakula umeoga mkono before ushike baby.
Naoga mikono. Naoga mikono before niende kushika mtoto.
Yeah. Na pia hakuna kutoka toka nje na mtoi cause unaona nje kuna harufu za sigara, vumbi, marashi ya watu combined, yeah, mambo tu mingi mingi.
Marashi ya watu, watu wanavuta sigara, yeah, all that. So
So if nadai nahitaji kitu, it's either saa mi niende nikuachie ama we uende uache mtoto. Usiende na yeye nje ama mimi siende na yeye nje.
Yes, and if and yes, plus pia and if tunaenda mahali we'll have to find an Uber, ndio tunatembea vizuri, tunarudi. Mungu atatupea pesa ya Uber na pia akitupea ya gari yetu, it's okay.
Amen. Amen.
Yes, so just to avoid that exposure ya mtoto na vitu zingine zenye zinaweza muaffect.
Yeah.
Yes. And rule number 3 is teamwork.
Teamwork.
That means kila kitu yenye tunafanya hapa tutakuwa tunafanya as a team. If it's yes, if it's
50-50. This is where 50-50 applies.
yes.
Unajua hizi hatujawahi kuwa na 50-50. Sasa la saa hii ndio 50-50 iko.
50-50 hapa ndio inaingilia.
Unapika chapo, unapika nyeni.
Unapika mboga.
Mi naosha mtoto, wewe unamvalisha. Mimi naosha nyumba.
Ah, ah, wewe unaosha mtoto, mi nawaangalia.
Wakuvalishwa?
Si ukimvalisha na kuangalia.
Oh. Hiyo kwa sure ni 50-50. Hiyo ni 50-50. Ni namuosha, unamvalisha. Mi namuosha na mpaka mafuta, unamvalisha na unamwangalia.
Ah, hiyo tutakawia sana.
Unamnyo.
Hiyo tutafanya avute baridi.
Yeah.
So ninamuosha, unampaka mafuta, unamvalisha. Kazi yangu ninawaangalia.
Yeah. Sawa. Yes, so kila kitu kwa 50-50, like hata si 50-50, I'll be helping out most of the time. Like nitakuwa sana sana mimi ndio nafanya kazi ile ngumu, juu utakuwa umekubalishwa kufanya kazi kwa hii nyumba na mimi, because it will be your moment to rest. Okay, so rule number 4 yetu wazazi, social media caution.
What?
Social media caution. Yes.
How about that?
About that, social media ni hatutakuwa na post mtoi, tutakuwa very cautious na social media because we don't want to disclose his face, his or her face.
Like hatutakuwa tunampost ama unasema hatutakuwa tunampost, meaning sisi hatutakuwa tunampost, like siwezi mpost na emoji.
Huh?
Unajua naweza taka kumpost kamkono ama kamguu.
Unaweza mpost but not uso. Hata ukitaka kucrop hapa ni sawa, ama unataka kuweka emoji ni sawa, but we will not disclose baby's face until 6 months.
Oh. Face.
So after 6 months ndio tutafanya face reveal.
Face reveal. Pia hakuna ku like visitors, our friends, our family friends pia mkitutembelea, mkivisit, hakuna kupiga mtoi picture, ama unaweza mpiga na simu zetu tukuwekea hiyo picture until tumereveal, tutakusendia hizo picture.
Yes. Yes. Tumereveal.
Maybe unaweza taka kuwa na picha yetu ya mtoi akiwa mdogo. Wewe ukipiga tutakupiga na picha zetu na simu zetu, tutakupea after reveal.
Yes. Yes, that's very true.
Yeah.
And rule number 5 and the last one inasemaje?
Take good care of me. Take good care of
See of me, not me. Take good care of each other, of yourself and each other. Wacha kuharibu kidogo.
Take good care of me.
Okay, sawa. I'll take care of you.
Yeah. Take good care of each other.
Yes.
Yeah.
Make sure kila mtu amekula, ameshiba.
But the point is take good care of me and baby.
Yes. Yes.
Yeah. So una make sure umetupikia uji.
Kila mtu hata. Yes. Hiyo niko sawa. So checking on each other, making sure kila mtu ameshiba. Naweza kuwa mimi ndio nimepika but nikose kukula. You should check on me, ujue kama nimeshiba. Pengine hiyo siku hakukuwa na chakula, nimekupikia wewe peke yako.
Na sijajua.
Na hujajua, but haitakosa. So checking in on each other, it's very important. Unaweza kuwa bibi ana feel uchungu mahali ama ana feel hayuko sawa mahali, I should check in nione nini mbaya so that you can know what to do. Kama nataka kusaidiwa pengine in anything, kusaidiwa in anything, tunajua, si ndio baby?
Yeah.
Yes, so from there tunaenda kwa rules za family and friends.
Friends.
And rule number 1,
And first of all, NB, not better. Hizi rules tunasema zisiwajamishe like our friends hapo nje. Msijam, ni ile yeah.
Msikasirike na msione kama tunawa avoid.
Ni ile tu tunawaomba tu muache tu tukuwe na mambo na rules zetu na muache tulee mtoto vile tunawezeshwa na God na venye tuna feel iko better na yeye.
Na tuna feel iko sawa. Yeah, sure.
Yeah, so rule number 1.
Rule number 1, your friends, wait until we are ready. Wait until we are ready for visitors.
We are ready.
Okay? Inaitwa no surprise visit.
No surprise visit.
Yes, like unapika tu simu unasema niko hapa kwa kete yake fungueni yake. It's not okay, but for one unaweza pata tu yuko. Kitu ya pili unaweza pata we are messy here, kila kitu iko messed up, like because sisi ndio tuko huku, sisi ndio tunafanya kila kitu, like, and then hiyo moment ya hizo 3 months, it will be like our private moment, our private Yes.
Sisi ndio tuko. Yeah, It's like our baby's private moment.
Yes.
Yeah.
Na hiyo time mtoto hukuwa delicate sana. Hata most of the time naonanga wazazi, they don't visit like mtoto amezaliwa tu hivyo.
Immediately.
Yes, sometimes they wait, some of them. Others wait until 3 months mtoto anakuwa. But mzazi anaweza visit, but there are others like friends, it's okay to wait.
Yeah. Friends and yeah, friends.
Hata wewe ukikuwa ni wewe, you will have to let your people wait.
And now we are in rule number 2.
Yes.
No kisses.
No kissing, no kissing our baby.
No kissing our
No chum chum. Juu kuna watu wengine huchum, acha nikuonyeshe hivi.
No chum chum, no kisses, yeah. Toka.
Acha niwaonyeshe.
Advantage.
Acha nikuonyeshe.
Haya, wanajua.
Practical. Acha niwaonyeshe. Katoto kako innocent.
No chum chuming our baby.
Katoto kako innocent.
No inwarding our baby like this. Handle with care.
Yes. Yes, hakuna
Shikilia shingo.
in case ukuje kama rafiki, tumekupea mtoi, acha kumrusharusha juu ati uliambiwa mtoto akirushwa juu ataacha kuogopa. Hiyo ni yetu. Hiyo tutafanya.
Hiyo ni
Tutaamua tutamuinua akiwa 18 years, 4 years, 2 years, 15 years.
KG. Yeah.
We'll decide as parents. But for the moment usiinueinue mtoto kumrusha juu, sijui kumshogia.
Namshika tu pole pole.
Yes, mtoto ni delicate. Unaweza kuwa pia na homa umwambukize, and then what is the saliva? Saliva kuwa na nini? Mate ukuwa na inaitwa nini? Inaitwa
Hata mimi nimesahau.
bacteria. Yeah, bacteria.
Yeah, bacteria.
Kuna bacteria hukuwa kwa nini, and then si ati ume, anyway, I know you understand.
Yeah.
Hatutaki tuelezee sana muone kama tuko na ubaya na nyinyi. We are very, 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 very clean hearted. The another rule, rule number 3 is help where, yeah, help where you can.
Being help.
In case umekuja umepata tuko messed up huku, kila kitu iko venye inakaa, ama nini ingine?
Unaweza pata maybe vyombo, ukiangalia hivi kwa sink unaona
Hawa watu hawajaosha vyombo, kuna venye hawa watu.
kuna venye you can help.
Yes, you can chip in.
Pia ukaona nyumba hii inafaa nini, unaweza chukua kamop pia.
Yeah, you can help in si lazima ikuwe.
Lakini tujasema hivi ndio mwache msikuje, muogope kukuja.
Yes, na si lazima ikuwe ati uta help vyombo ama unaweza pata ni safi because we might have an yes.
Si lazima ya. Tunasema yeah, just in case, cause hatujakuwa na nini na mipango ya maybe hatujui kama tutakuwa na mtu wa kuhelp.
Yes.
We don't know, so that's why tunasema hivyo.
Yes. Kama utakuwa na yeye utakuja tu utakula, utakunywa, no problem.
Well and good. Yeah, uone mtoto.
But you can be helpful in any way.
Yeah.
Yes. Rule number 4. If you are sick, please wait.
Until you are fine so that you can visit our baby.
Yes. Yes, because mtoto ni delicate na pia kama ni wako ukiwa mgonjwa pengine tuseme kama homa, huwezi mtaka sana kumkaribia, unapatanga hata sometimes unamnyonyesha kichwa ikiwa na huku.
Kama kahoma hivi. Unavaa mask.
Yes, ama unavaa mask, you see? So it's okay to wait.
Yeah.
Yes, juu akishapata homa sasa itakuwa another story, kufungana, watoto kufungana usiku, ananyonya akipumua na mapua anakuwa na shida. Mnajua venye mtoto akiwa na homa hukuwa. So that's it. And ya mwisho, be mindful of hygiene and health.
Be mindful of hygiene and health.
That means
Ukikuja kutuvisit we kama rafiki yetu, make sure you don't wear strong perfumes, and if sio must
strong perfumes. Yeah. To me.
utumie, unaweza kuja bila, and then ukishatoka unaweza apply vitu zako if sio must utumie.
Yes. Yeah. And if unavutanga sigara huku hatukubalingi sigara, you will have to kuvuta all you want outside and then you get it, because when you get into a compound, no cigarettes, no smoking, no bangi, no smoking, no drugs.
Yeah. No smoking.
You should to be clean. Kuna watu wengine, sisemi nyinyi, kuna pale nilikuwa nikapata mtu ako ametoka, ni kama ametoka club, ananuka pombe, anakaa, alafu anashika mtoto. Just because yeye ni mzazi doesn't mean unafaa kushika mtoto ukinuka venye unakaa. Hata kama ni mzazi, hiyo si kuoga. Sisemi wazazi wetu wako hivyo, but kuna wale watu maybe ni friends wamekuja hapo kijake kichafu, huo mtoto akimshika kutoka hapo atakuwa na homa ama aanze kupata allergies mapema.
Wazazi friends. Yeah.
So pia kuosha mikono, si ndio? Before Ushike mtoto, unaona?
Before ushike baby. Yeah.
So these rules si za kumkazia or anything. I know you guys understand, and I know you know how things are. Although hakuna corona, it's important to be clean, to be hygienic, so that we can keep our health check.
Na pia niko na nini, niko na point pia ya advices.
Yeah. Yeah.
Yeah, so you people tuna allow advice kutoka kwenyu, but sio kila advice yenye ilikuwakia itawakia sisi ama baby venye si tunataka kumraise.
Wakia.
So no judging venye mi na raise, si tuna raise mtoi, ama like uone mtu anakuja anakuambia oh mtoi ama anakohoa, oh mfanyie hivi, unaona vitu kama hizo.
Mkorogee mayai.
So hizo advices si zote tutatumia na si zote zitakuwa helpful, so hatutaki nini
Don't expect everything that you will advise us tutaitumia, unaona?
tutafanya. Yeah.
Kuna mtu atakuja kuambia, hey, mtoto akitaka ukitaka mtoto wa bulge, hata unamrusha juu na mshake shake. Na wewe kesho unaanza kurusha katoto juu eti hey.
Ai. Nini lazima ujilipishie.
So si kila kitu yenye utatu advise that we will choose to do or to follow.
Yeah.
So you have to accept.
Yeah.
So expectations, advices, tungetaka sana zikuwe chini. Unaweza kuwa hata wewe ni mtu, unaweza kuwa wewe ni hata mzazi, umeenda mahali, umeadvise watu, hey, mtoto, na it's true, mtoto ukimpaka mate kwa kitovu inapona, unaona? Which is maybe it's true according to your, yes, to kwenye umelelewa, that's how you do your culture, mila, yeah, na desturi.
Maybe iliwork, yeah. Maybe kwa ni zinaitwa mila na desturi.
Maybe that's what you do na ina work, na mkikosa kufanya hivyo it doesn't work, but doesn't mean it will work for someone else. Kuna watu hawapakangi anything and inapona within weeks, sijui ni 1 week ama 2 weeks, inapona automatically.
Na inapona.
But wengine unasikia hii paka mkojo, sijui paka mkojo wa mbuzi,
Mkojo
vitu zingine.
ya mbuzi.
Si kila kitu yenye mlifanya ama mnafanyanga watu wengine watafanya, na si kila kitu.
Wewe wacha. I hope I exaggerated mkojo ya mbuzi.
No. Unasikia enda uchote mkojo, unashindwa sasa nitaenda kungoja aje mbuzi ikojoe.
Bibi si ya boli.
Mkojo.
Kama uchukue bibi ubonde.
Mkojo ya thenge. Unajua kwa thenge inataka. So unaambiwa enda uchote mkojo ya thenge ukuje tupake kitovu. So unashangaa nitaenda kungoja aje thenge. Thenge ni zenye zinapigana. So how will I chota hiyo mkojo yake, you see? So not every advice that you will give us we will use. Yes, it matters, it is important, but si zote zenye tutatumia.
Niko moto.
Okay? I'm on hit. Tumefikisha hapo. We love you so much, guys. We are road to 50K subscribers.
Thank you for being supportive.
Yes, and I know with your support and God's,
Presence.
yes, we will make it.
Ni presence ama ni
Presence. Yes, with God tuta make it. Tutafika 50, tuende 100, 200, 500, milioni. We know we will. So guys, thank you so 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 much. God bless you. Salute.
Salute.